Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Yeah. Sasa wanakaribia kuanza wiki ya 4, lakini mmoja mmoja tuanza kutoa. Mtu akija kuulizia akitaka kuku tunampa, tayari wamekuwa wazito, wana manyama. TUMEANZA kutoa mmoja mmoja, lakini sasa ndo wanakaribia kuanza wiki ya 4. Jumatatu wanaanza wiki ya 4. Chanjo zetu zilikuwa ni zile zile mbili tu basi. Wanakaribia kuanza wiki ya 4 na sasa wamepata chakula session ya jioni. Wakimaliza hii imetoka hiyo mpaka kesho. Wewe unawaonaje? Hebu drop comment yako hapo chini uniambie wewe unawaonaje. Lete maji, lete maji. Wewe drop comment yako hapo chini uniambie wewe unawaonaje. Wana tofauti gani na video iliyopita, unawatofautishaje? Mimi kwangu naona kwanza wanakava manyoya kabisa, lakini naona kidali kinaanza kutoka, lile tezi lile linaanza kutoka, unaona lile tezi linaanza kujigawa pale shingoni. Lakini pia naona uzito wa kutembea pia umeanza kuwaelemea. Na wewe uniambie wewe unaona nini tofauti yao? Yeah. Tunaendelea, wiki ikiisha tu tunawapeleka sokoni kwa kundi, kwa makundi. But for now, kwa sasa tunaendelea kuwalishalisha. Unajua kuna wakubwa wakubwa sana hapa. Mbona kama lile lienda kunywa maji ile? Wanapokuja kuchagua hapa wanachagua wakubwa. Hello my people, welcome back to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, to share, to comment, to like. This is Kadala, always your favorite channel. Nawashukuru sana ma subscribers wangu. Nawashukuruni sana sana sana. Mungu awabariki, Mungu awatunze, Mungu awape kibali na nyinyi muweze kufuga. Mungu awafungulie milango ili na nyinyi mpate mitaji ya kuweza kufuga. Ninawashukuru sana jamani, subscribers wawili wameongezeka. Sasa tuna 84. Tunaitafuta 90, tuanze 91, tufike 3000. Jamani, ninawapenda sana. Ninawapenda sana, ninawajali, ninawathamini kama vile mnavyonithamini. Ninafurahi ninapopata upendo kutoka kwenu. Ninafurahi sana. Mimi ninawapenda sana na ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana, subscribers wanaongezeka. Na kuomba na wewe unapopita mahali hapa, hebu subscribe. Hapa kikubwa tu nataka nikukumbushe, katika masika hii kuku ambaye anafaa kufugwa na kwa urahisi bila stress ni broiler, kwa sababu chakula chao kipo dukani, ni wewe tu kulipia na kukichukua, lakini kwa bei yao inakidhi. Saizi uchumi umeyumba kidogo, wateja kidogo ni shida. Kuku wa bei kubwa wateja ni mmoja mmoja, lakini kuku hawa broiler wateja ni wengi. Watu wauza chipsi, visherehe sherehe, vi-birthday wanategemea hawa kuku. Kwa hiyo hawa ni kuku rahisi sana kufuga, lakini pia ni wa muda mfupi. Ni wa muda mfupi, hauendi nao muda mrefu. Mwezi mmoja ukilisha vizuri, mwezi mmoja unauza. Kama mimi always nauza wakiwa na wiki 4. Always nawauza wakiwa na wiki 4. Naona bwana, mimi mara zote nauza wakiwa na wiki 4. Sijajua wewe. Sijajua wewe. Kwa hiyo nakushauri tu. Nakushauri tu. Huo mtindo huo ndio mlivunja lile singboard lile. Unanisikia wewe? Huwa sipendi jokes kwenye kazi. Huo mtindo wa kupiga piga hizi singboard ndio mlivunja lile singboard ile, na ni wewe ndio ulivunja lile singboard. Sitaki kurudia. Unanisikia? Sitaki kurudia. Hizo ni hasara. You have to be very smart na careful. We ni kijana, unashindwa nini kuinua huo mguu hapo? Mimi mbona nainua na miguu yangu ni mizito? Don't do that.
Najua wanafunzi wanatoka zao bwenini huko, wanafikiriaga tunatumaga tu hela, wanafikiria hela tunaokota. Hatuokoti hela, tunafanya kazi. Wanapokuja hapa ukiwaambia washiriki kufanya kazi, wanajidai hawajui. Wanakuja tu na visilani vyao. Unapiga wakati mwingine na kutandika viboko. Letea ujinga hapa. You see my people. So kipindi kama hiki ni rahisi sana kufuga broiler ambao watakupatia chakula, watakupatia faida haraka, lakini chakula chao pia hakina stress. Masika hata pumba ya mahindi upatikanaji wake ni mgumu sana. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nakupendeni sana jamani. Acha mambo ya kulea watoto mkononi, hakuna hayo mambo. Dunia imeshaota mapembe hii. Dunia yenyewe ni kali. Ukiwalea watoto mkononi nafikiri mwisho wake ni nini? Hakuna. Hakuna. Mimi nakupenda sana, usisahau kusubscribe channel yangu, kulike, kushare. We pita, we pita. Mimi nilikuwa nafikiria chombo hiki kimoja cha chakula kile kingekaa huko. Pale ulipoweka maji pale. Bless, acha kuact kana kwamba wewe ni mgeni na haya mambo. My friend, unasoma kwa haya mambo. Acha kuact kama wewe ni mgeni na haya mambo. Hebu fanya vitu smart. Hamishia kule. Ndo ada inatoka hapa bwana. Acha mambo yako bwana. Naona hivi binti vyangu hivi najidai viko smart sana hivi. Vinaacha kufanya kazi wakati mimi ndo nalipia ada kutoka hapa. Vikiwa likizo mimi mwenyewe ndo, vikiwa shuleni mimi mwenyewe ndo nahangaika. Vikirudi hapa vinatakiwa vifanye kazi. Hebu na wewe inamisha hiyo nani, peleka huko mpe hiyo. Ah, usiwashtue, usiwashtue. Usiweke ukutani, toa haya maji, sogeza hayo maji. Ukiweka ukutani hilo beseni wanatakiwa walizunguke wote. Hata maji pia usiweke ukutani. Yaani lazima uweke mahali ambapo watazunguka wote kunywa maji. Isiwe ukuta unazuia kuzunguka kunywa maji au chakula. Then sogeza hiki chakula hapo. Haya, weka chakula hapo. Kwa hiyo ina maana mimi siendi likizo, nikienda likizo hamwezi kutunza hawa kuku mkauza. Acheni mambo yenu nyinyi, msiniletee urembo hapa. Cheka cheka tu hapa. Nyinyi mnanionea sana mnapokuwa shuleni, mimi ndo nahangaikaga hapa. Sasa mkirudi hapa lazima mdili na kazi hizi. We, msinizeeshe mimi. Hello? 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 Mnacheka cheka nini? Hello? Najidai shule shule. Shule mimi nisipopinda mgongo hapa mtasoma nyinyi. Hello? Hello? Nawapenda sana jamani. Niko na hivi vipindi vyangu vinanizingua hivi jamani. Love you.